Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo nataka nikufundishe dua ya biashara au dua za biashara. Kwanza kabisa unapotaka kwenda kwenye biashara yako, kama kawaida utamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kisha utasoma aya ifuatayo. Ni aya ya 114 inapatikana katika Suratul Maida. Utasoma aya hii, utaanzia pale inaposema Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Utasoma aya hiyo mara saba. Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Baada ya kusoma aya hiyo, ndugu yangu mtazamaji, utatoka nyumbani kwako utaelekea kwenye biashara yako. Ukishafika pale utasoma dua zifuatazo. Kwanza utasoma dua hii, yani katika hizi dua nitakazokutajia utachagua mojawapo ndiyo utakayoisoma. Dua ya kwanza inasema Allahumma bariki li fi tijarati waj'alha mubarakatan warzuqni min haythu la ahtasib. Nitarudia. Samahani, hii dua inasema hivi: Allahumma bariki li fi tijarati waj'alha mubarakatan warzuqni min haythu la ahtasib. Hiyo ni dua ya kwanza utaisoma wakati wa kufungua biashara yako. Au utasoma dua ifuatayo, utasema Allahumma ij'al tijarati wasilatan lirizqil halali wahfadhni minar riba. Nitarudia, utasema Allahumma ij'al tijarati, Allahumma ij'al tijarati wasilatan lirizqi, wasilatan lirizqil halali wahfadhni minar riba, wahfadhni minar riba. Au utasoma dua inayosema Allahumma ij'al tijarati wasilatan litahqiqi ahdafi, Allahumma ij'al tijarati wasilatan litahqiqi ahdafi. Baada ya kusoma dua hizo, fungua biashara yako, Mwenyezi Mungu atakupa riski ya halali kabisa. Wallahu a'lam.